Heshima zote. Uhimidiwe na uabudiwe. Katika jina la Kristo Bwana na Mwokozi tumeomba. Amen. Bwana awabariki sana. Asanteni kwa kuchukua hatua ya kuja katika ibada siku ya leo. Tunajua ya kwamba Mungu amekuwa mwema kwetu sana. Kuna mambo yanatendeka. Marafiki zetu wengine ni wagonjwa, jamaa zetu wengine wameshikwa na haya magonjwa ambayo yamepiga ulimwengu, lakini neema ya Mungu imetusaidia. Leo tuko vile tulivyo, tunamwambia Bwana asante. Haleluya. Wapendwa, tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu, si kwa uwezo wala si kwa nguvu zetu, lakini ni kwa neema ya Bwana. Kwa hivyo karibuni katika nyumba ya Bwana mchana wa leo. Ninashukuru kuwaona. Ninajua ya kwamba Mungu amekuwa mwema kwako kwa njia moja au nyingine. Mambo yanaweza kuwa hayakuendei vizuri, unaweza kuona kila kitu ni kama ni kibaya, lakini wapendwa, wewe kuwa hai na kuwa katika jengo hili leo ni kwa neema, na tunashukuru Mungu sana kwa kutupa nafasi ya kuwa katika kanisa letu. Tunataka tu kuwaambia ya kwamba Mungu wetu bado yuko enzini. Kuwe kuna nini kinatendeka au mambo gani yametendeka, Mungu bado ni Mungu. Na la kweli ama jambo ambalo ni la hakika ni kwamba Mungu anatujali. Mungu bado anafanya mambo yaliyo mazuri. Kuna mambo mengi ambayo yanaendelea. Utasikia huku nje kuna tetesi za kila aina. Serikali na watu wenye mamlaka wanashtushwa na mambo yanayotendeka. Watu ambao wamepata chanjo ya kwanza tunaambiwa huenda wasipate ya pili, kwa sababu tulikuwa tunategemea watu wengine, nao wamesema hatuwezi kuwapea Waafrika, sisi wenyewe tujitibu kwanza. Sasa tumaini letu ni kwa Bwana, na kwa kweli vile maandiko yanasema amtegemeaye mwanadamu amefanya nini? Amelaaniwa. Sasa sisi wapendwa, ni Mungu tu tutamtegemea, because hata tunaambiwa ile ya kwanza, ile chanjo ya kwanza walikuwa wapate ingine ili iongezeke kidogo. Sasa inaonekana hakuna, na tuomba Mungu atusaidie. Tumezungumza sana mambo kuhusiana na Pasaka, tukaambiana ya kwamba kweli kabisa kama si ufufuo wa Yesu Kristo, sisi tungekuwa tu kama dini ya Msambwa au dini ya Legio Maria au hata dini ya Ubudha na ya Ukarasinga, hizo dini ambazo unajua ziko, tungekuwa tu hivyo, kwa sababu viongozi wale ambao walianzisha hizi dini walikufa, na hata Yesu alikufa. Aliyeanzisha Ukristo alikufa pia. Lakini tofauti kubwa ni kwamba Yesu ijapo alikufa, yeye alifufuka, yupo hai. Kwa hivyo Ukristo unakuwa dini ya kipekee kwa sababu ndiyo dini inayoabudu kiongozi na kuheshimu kiongozi na kumfuata kiongozi aliye hai, na Biblia inasema anakaa mkono wa kuume wa Mungu katika patakatifu pake. Kwa hivyo tunasherehekea sikukuu ya Pasaka si kwa sababu Yesu alifufuka tu, lakini ni kwa sababu ufufuo wa Yesu umetupa sisi matumaini. Ufufuo wa Yesu umetufanya sisi tunaweza kungoja kesho. Tunajua kuna kesho kwa sababu Yesu mwenyewe alisema anakuja kutuchukua ili tuweze kuwa pamoja naye mahali ambapo walipo. So mimi ambaye nimeokoka na kumpenda Yesu leo, nina matumaini makubwa katika Yesu. Hii ndio maana tunasherehekea ufufuo, na ndiyo sababu tunasema kuna nguvu za ufufuo. Hizo nguvu za ufufuo zinatuendesha na kututia moyo na kutuongoza na kutushauri na kutuelekeza. Nimekuwa nikizungumzia kuhusu Mungu na nikasema ya kwamba Mungu, kumjua Mungu na kujua mapenzi yake juu ya maisha yetu ni jambo la muhimu. Tukasema ya kwamba Mungu ni Mungu Baba, na nikaeleza sana kwa urefu Mungu Baba, kwa nini awe Mungu Baba. Nikasema ya kwamba tuna Mungu Mwana, nikasema pia ni kwa nini tunataja Mungu kuwa ni Mwana. Je, huyu ni Mungu wa pili? La, huyu ni Mungu mmoja. Na nikaeleza sana kuhusu vile ambavyo Mungu anakuwa mwana. Na nikaanza kusema habari kuhusu Mungu ni roho. Na nikataja nikasema ya kwamba roho ni nafsi. Na nikajaribu kusema ya kwamba sisi Wakristo hatuabudu miungu watatu, tunaabudu Mungu mmoja aliye na nafsi tatu. Na nikajaribu kueleza nikasema ya kwamba Roho Mtakatifu, nikamueleza ni nani, nikasema ya kwamba Roho Mtakatifu ni mtu kwa sababu ana hisia, ana tabia zile zinazolingana na za mtu. Na tukasema ukiangalia kitabu cha Yohana sura ya 14 uende mpaka sura ya 16, Yesu aliahidi kwamba akishamaliza kazi yake hapa duniani atamtuma Roho, naye Roho atakuja awe pamoja na watu wake. So Roho ni msaidizi, na Yesu alimuita msaidizi mwingine. Kama vile mimi nimewasaidia, nitaomba Baba awaletee msaidizi mwingine. Na si Yesu tu alikuwa amezungumzia kuhusu Roho. Roho alikuweko hata katika kuumbwa kwa dunia. Tulisema hivyo. Tukasema ya kwamba Roho alikuweko hata wakati wa kuumba kwa dunia, na yeye alikuwa muumbaji. Kwa nini? Yeye ni Mungu. Na tukasema ya kwamba kwenye maandiko matakatifu anatajwa sana, na tunaweza tu kumfahamu kwa kuweza kuangalia tabia zake na majina ambayo amepewa katika Biblia. So tukasema ya kwamba yeye anaonekana katika maandiko na anapewa mambo majina mbalimbali. Anaitwa Roho wa Mungu. Ukiangalia Waefeso 4 mstari wa 30, anaitwa Roho wa Mungu. Pia anaitwa Roho wa Kristo katika Warumi 8:9. Warumi 8:9. Pia anaitwa ati Roho wa Kristo, Roho wa Yesu na pia Roho wa Kristo. Kwa hivyo Roho wa Yesu, Matendo ya Mitume 16 mstari wa 7. Anaitwa Roho wa ukweli, Yohana 14 mstari wa 17. Anaitwa mshauri, counselor, Yohana 14 mstari wa 16. Anaitwa a guide ama kiongozi, sura ya 16 mstari wa 13. Anaitwa mwalimu, sura ya 14 mstari wa 26. Anaitwa anayekumbusha, a reminder, Yohana 24 mstari wa 26. Anaitwa msaidizi, wa Korintho wa kwanza 2:10, na anaitwa anaye transform, anayeleta mabadiliko, anayeleta mageuzi. Wakorintho wa pili sura ya 3 mstari wa 18. So Roho Mtakatifu kwenye Biblia ana majina mengi. Na kwa nini ana majina mengi? Hawa si roho wengi, lakini amejionyesha na kujidhihirisha kwa watu katika hali hizo. Na unaweza tulisema huwezi mtambulisha Mungu vizuri kama si kutazama tabia zake. Huwezi kumweleza Mungu vema kama hutaangalia tabia zake na vile amejifunua kwako. So tukasema ya kwamba hili ni jambo la muhimu ambalo Wakristo lazima wakubaliane nalo, ya kwamba Kristo alipoondoka hapa duniani akatoka katika mwili, alienda kwa Baba.
Na alipoenda kwa Baba, Biblia inasema alipofika kule Baba akamtuma Roho. Roho akaja. Ilikuwa imetabiriwa habari zake katika Agano la Kale kwamba angelikuja. Na katika siku ya Pentekoste Roho akaja. Na Yesu alikuwa amesema habari zake ya kwamba akija atakuja kukaa ndani ya watu na watu wa ulimwengu hawatamuona. Kwa hivyo hatakuwa na umbo, hatakuwa na mwili, atakaa ndani ya watu. Kwa nini aje? Yesu alieleza vizuri sana. Kwa hivyo utaona ya kwamba Roho Mtakatifu tabia zake zinathibitisha ya kwamba yeye ni Mungu, kwa sababu anaweza sema, anaweza kutenda miujiza, anaweza hata kuongoza watu, anaweza kuwashauri watu, anaweza kuamrisha watu, anaweza kufanya yote ambayo mtu anaweza kufanya. Na mistari mingi nilikuwa nimewatajia wakati huo, na nataka pia nawakumbusha hivi ili nitaje kile ambacho nataka kutaja leo. Yeye pia Roho Mtakatifu ukiangalia aliahidiwa na Kristo kabla Yesu hajaondoka hapo katika Yohana 14 mstari wa 15 hadi 17. Yesu alisema, sitawaacha tu, nitamtuma msaidizi aje kuwa kwenu na akae pamoja nanyi. Na ukiangalia vizuri mstari ule wa 26 katika kitabu cha Yohana 14 anatajwa vizuri ya kwamba atakapokuja atakuwa mshauri, naye atakuwa ndiye anayeongoza watu wa Mungu. Kwa hivyo Yesu alipoondoka, tulisema ya kwamba Mungu alionekana hapa kama muumbaji, Baba mwenye mali zote. Baada ya mwanadamu kuanguka, Mungu akakuja kujidhihirisha kwetu kama mwana ambaye ni mkombozi. Sasa wakati ambapo watu wamekombolewa, Mungu akajidhihirisha kwetu kama Roho ambaye ni msaidizi wa wale waliokombolewa. So kanisa linaongozwa na Roho Mtakatifu, na si kusema ya kwamba Roho Mtakatifu ni kando na Mungu. Yesu alisema atakaa ndani yetu, si ni kweli? Naye akasema pia Roho Mtakatifu atakaa ndani yetu. So wakati Kristo ako ndani yetu, anafanya kazi ndani yetu kupitia Roho Mtakatifu. Na maandiko yanasema ya kwamba Roho Mtakatifu aliahidiwa ili aje kuwasaidia Wakristo. Yesu akawaambia Wakristo katika Acts, Matendo ya Mitume sura ya kwanza, akaahidi akasema mtapokea nguvu akisha wajilia juu yenu Roho nani? Mtakatifu. Na alafu mstari wa 8 akasema, nanyi ukishapokea Roho Mtakatifu mtakuwa mashahidi wangu, na mtakuwa mashahidi kuanzia Yerusalemu hapa, mwende Samaria, mwende Uyahudi na mwende hata katika ulimwengu wote mzima. So utaona ya kwamba Roho Mtakatifu ni Mungu anayefanya kazi katikati ya watu leo, anaishi na watu. Roho Mtakatifu anawezesha Wakristo kuishi maisha ya Ukristo, hata kuokoka.
Yelemo.
Wapendwa, huwezi okoka kama si Roho Mtakatifu.
Hallelujah.
Biblia inasema Roho Mtakatifu ametumwa ili atushawishi sisi kutokana na dhambi.
Yes.
Huwezi kuona dhambi kama Roho hata kuonyesha.
Yes, Lord.
Hivyo sababu wakati tunapohubiri kuna watu ambao wanaona tunafanya mzaha na hakuna vile wanaokoka. Hata ukiwaambia namna gani, hata uwahubirie kutoka wapi, hawatakubali kama hawajashawishika. Haleluya! Na Roho Mtakatifu ndiye ambaye hushawishi roho za watu na kuziyeyusha na kuzibondabonda kiwango zifike mahali pa kuweza kukubali Yesu.
Hallelujah. Hallelujah.
Huwezi kubali Yesu bila kusaidiwa na Roho.
Yes, Lord.
Bwana asifiwe. Kwa hivyo Roho yuko hapa kwa sababu ya kusaidia mwanadamu.
Hallelujah. Hallelujah.
Mwanadamu roho yake imekuwa kama jiwe kwa sababu shetani ameiharibu, ameiua. Ni Roho wa Mungu analeta uhai wa mtu tena kuweza kusikia Unakuta Roho Mtakatifu ni Mungu pamoja na watu wake, na Mungu aliyekuja kuwasaidia.
Hallelujah.
Yesu angeokoka bila Kristo na bila damu ya Yesu.
Hallelujah.
Kwa hivyo hakuna kitu kilichoumbwa humu duniani kama si Mungu Baba kuumba. Mungu Baba aliumba. Kila kitu kiko katika utawala wa Mungu. Tunaambiwa katika kitabu kile cha Psalm ama Zaburi 14 ya kwamba mtu ambaye anaweza kusema hakuna Mungu, yeye ni mpumbavu, kwa sababu vitu vyote including mimi na yeyote, sisi ni kazi ya mikono ya nani? Ya Mungu. Biblia inasema hakuna kilichoko ambacho hakikuumbwa. Hakuna kilichoko ambacho hakikutengenezwa na Mungu. So Mungu ana own the world, ana own everything. Yeye ni Mungu Baba. That's why we call him Father, because we are from him and we belong to him. He is in charge of everything. Sasa huyu Mungu alipoona wanadamu wamepotea, dhambi zimewaangamiza, akajifanya mwanadamu, akawa Mungu ndani ya mwanadamu, akaja akaishi kama mwanadamu. Ukisoma John chapter 1 verse 14 inakuambia hivyo ya kwamba Mungu huyu neno ambaye ndiyo Kristo alifanyika mwili, akakaa na wanadamu, akaishi na wanadamu, na hata akafa kama mwanadamu. So huyu Mungu ambaye alikuwa mwana akafanya kazi ya ukombozi msalabani. Tulipokuwa tukisherehekea Jumapili iliyopita, tulikuwa tunasema Yesu alisema it is finished, kazi ya ukombozi, kazi ya kuwakomboa watu, na akafufuka kwa ushindi mkubwa. Baada ya kufufuka, Yesu akakutana na wanafunzi wake akawaambia, I am not going to leave you as orphans, ni msiondoke Jerusalem hadi mtakapokuwa mumepokea Roho ambaye atakuwa msaidizi wenu. Katika lugha ya Kiebrania anaitwa Parakletos, katika lugha ya Kiyunani, Greek, Parakletos, maana yake the advocate, yule ambaye anamtetea mwanadamu. Utaona kazi ya Roho Mtakatifu, wapendwa, ni ya kutufanya sisi turejee kwa Mungu, ya kutufanya sisi tushinde nguvu za giza. Kwa hivyo Roho Mtakatifu katika maisha ya binadamu ni Mungu msaidizi, Mungu anayesaidia wanadamu. Aliahidiwa na Yesu, na maandiko yanasema si tu kuahidiwa na Yesu, pia yeye mwenyewe alipokuja alionekana akifanya yale ambayo Mungu alikuwa amemwagiza. Na ndiyo tunasema ya kwamba siku ya Pentekoste alipokuja, alikuja kutawala. Na maandiko yanasema watu wakawa in the upper room wakiomba, wakiomba. Aliposhuka akaingia ndani ya watu kwa nyumba hiyo. Ukisoma Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa kwanza hadi wa 4 utaona vile mambo yalitendeka. Hadi kulikuwa na upepo mkali ukavuma ukaingia kwenye ile nyumba, watu wakasikia kutetemeka, kukawa na ndimi za miale ya moto ikakalia kila mtu, watu wakatawaliwa. Biblia inasema wakatawaliwa, hata maneno waliokuwa wakizungumza yakachukuliwa na Roho, wakaanza kunena kwa lugha ile mpya. Haleluya! Waliponena kwa lugha mpya, watu waliokuwa nje wakasikia hizo lugha, wakasema, angalia vile wanatukuza Mungu, angalia vile wanatukuza Mungu. So Roho Mtakatifu amekuja kumsaidia mtu kumtukuza Mungu, kumuishia Mungu, kujua ukweli na kuishi akiwa kama mtumishi wa Mungu. Kwa hivyo Roho Mtakatifu ni kwa ajili ya kanisa. Roho Mtakatifu ni kwa ajili yangu na kwa ajili yako pia. Yeye ni Mungu ambaye amekuja kutusaidia. Na ukisoma vizuri sana utaona mambo haya yameelezeka vizuri sana sana katika maeneo mbalimbali. Pia niseme ya kwamba Roho Mtakatifu Ni Yesu alisema atamwachilia akifika kule mbinguni. Kwa hivyo Yesu ni Mungu pia. Na Yesu alimaliza kazi yake ya ukombozi, akaachilia Roho akaja. Alikuja kufanya nini? Maandiko yanasema ya kwamba vizuri sana ni kuonyesha kile ambacho Roho alikuja kufanya. Ati alikuja ili kwamba amsaidie Mkristo. Alikuja kuempower. Alikuja kumpa uwezo Mkristo. Hebu tusome kitabu cha Luka 24 mstari wa 46. Luka 24, Luke 24. Tunasoma mstari wa 46. Maandiko yanasema, akawaambia, ndivyo ilivyoandikwa kwamba Kristo atateswa na kufufuka siku ya tatu, na kwamba mataifa yote watahubiriwa kwa jina lake habari ya toba na ondoleo la dhambi, kuanzia tangu Yerusalemu. Nanyi ndinyi mashahidi wa mambo haya. Na tazama, nawaletea juu yenu ahadi ya Baba yangu, lakini kaeni humu ndani ama humu mjini hata mvikwe uwezo utokao juu. Haleluya. Yesu aliahidi akasema ya kwamba kaeni humu ndani hadi mvikwe uwezo. So Roho anavika kanisa uwezo. Roho umuhimu wake ni kwamba anatuvalisha uwezo. Uwezo wa kufanya nini? Uwezo wa kumtumikia Mungu, uwezo wa kuokoka na kuishi kama Wakristo. Wapendwa, bila Roho wewe hauwezi, mimi siwezi kumuishia Mungu, haiwezekani. Roho ndiye nimekuambia, hata anakushawishi wewe kutubu dhambi, anakushawishi, anakuonyesha dhambi. Katika maisha yetu hatuwezi ona dhambi kama si Roho atakayetuonyesha. Hatuwezi kuhukumika na tuone makosa yetu kama si Roho atatushawishi na kutuonyesha mahali tumeenda vibaya. So utaona mimi katika maisha yangu lazima namhitaji Roho. Wakristo tumepuuza mambo ya Roho sana. Hata tukiomba huwa tunaona kama kwamba Roho si wa muhimu. Iko Baba, iko Mwana, sasa sina haja Roho. Wapendwa, Baba yuko, ni muumbaji, amekuumba, amekupa ulimwengu, anakuongoza, anakupa chochote. Mwana yuko, amemwaga damu yake ili wewe uokolewe, na huenda umeokolewa. Lakini sasa utaishije katika maisha ya wokovu bila msaada wa Roho?
Yes.
Utamjuaje Mungu pasipo Kristo, pasipo Roho kukufunulia?
Yeah.
Uwezo wako wa kukabiliana na shetani utakuwa wapi kama hausaidiwi na Roho?
Yes. Hallelujah.
Biblia inasema ya kwamba mwanadamu ana mwili na anaishi kwa matendo ya mwili, lakini mwanadamu hawezi kutenda mambo ya kiroho asipowezeshwa, asipopewa uwezo.
Yes. Yes. Yes.
Ndio Yesu akasema, please msiondoke Jerusalem bila kuvikwa nini? Nguvu. Nguvu za kufanya nini? Za kuishi kama Wakristo, nguvu za kujua dhambi, nguvu za kujitenga na dhambi, nguvu za kukabiliana na adui anapokuwa amekuja. Kwa sababu Biblia inasema katika kitabu cha Warumi sura ya 8 ya kwamba roho tuliyepewa si roho wa uoga, ni roho wa ujasiri. So hata wewe kuishi kama Mkristo na kuwa mjasiri, kukataa dhambi na kusimamia ukweli, unahitaji Roho Mtakatifu. Kwa hivyo Roho Mtakatifu Wa muhimu katika maisha yangu kama Mkristo. Na ndio mimi ningeomba ya kwamba Wakristo sisi wa Pentekoste tunadhamini Roho kwa sababu tunajua hatuwezi kuishi na tukamtumikia Mungu bila msaada wa Roho. Na tunajua ya kwamba Roho amekuja kuempower a believer to serve. Hatuwezi kufanya kazi ya Mungu bila Roho Mtakatifu. Tunaona katika kitabu kile cha Matendo ya Mitume sura ya 4, Matendo ya Mitume sura ya 4 mstari wa 31. Hebu tusome maneno haya kwa haraka. Matendo ya Mitume sura ya 4 mstari wa 31, kuna maneno haya. Maneno haya yako hapa kutueleza ati hata walipokwisha kumuomba Mungu mahali pale walipokusanyika pakatikiswa, wote wakajaa Roho Mtakatifu, wakanena neno la Mungu kwa ujasiri. Mstari ule wa 32 unasema, na jamii ya watu walioamini walikuwa na moyo mmoja na roho mmoja, wala hapana mmoja aliyesema ya kuwa kitu chochote alichokuwa nacho ni mali yake mwenyewe, bali walikuwa na vitu vyote shirika. Bwana asifiwe sana. Unaona vile ambavyo mambo yalitendeka. Roho alipokuja, Biblia inasema watu walikuwa wamekusanyika wanaomba, Roho akakuja, na walipokuwa wamejawa na Roho, maisha yao yalianza kuwa yamebadilishwa. Maisha yao yakaanza kuwa maisha mapya na uwezo mpya wa kufanya mambo. Tumeambiwa kwamba ni nini ambacho walichofanya, ati walipokuwa wamekwisha kuomba wakajazwa Roho, naye ati wakanena neno la Mungu kwa ujasiri, with boldness. Wakanena neno la Mungu kwa ujasiri, hawakuogopa mtu, hawakutishwa na wale waliokuwa wanapinga Injili. Wapendwa, unajua kwa nini wewe hauneni neno la Mungu kwa ujasiri? Ni kwa sababu sometimes uko tu peke yako, unaogopa watu watasema nini. Unaenda unaona watu unafanya na wao kazi, hakuna siku umewashuhudia because you feel to be rejected. Unasikia ni kama utakuwa rejected, na pia una fear rejection, unaogopa. Yeye anakuweko pale kungojea yule atakayemkubali na akubaliane na yeye. So utaona ya kwamba ati Roho wa Bwana akija anaweka tunda lake ndani ya maisha yako. Galatians chapter 5 verse 22 and 23. Wagalatia 5 mstari wa 22 na 23 unasema ya kwamba tunda la Roho likiwepo linaonekana. Tunda la Roho ni nini? Utu wema, fadhili, upendo, mambo kadhaa. So wapendwa, unaanza kusema kanisa letu halina upendo, kanisa letu halina upendo. Wapendwa, chenye wewe hauna, hauna Roho. Haleluya. Chenye hauna, ukianza kusikia unalalamika, watu hawapendi watu, watu hawapendi watu. Swali ni kwamba wewe unapenda watu? Hawa jamaa wasaidiangi mtu, wewe unasaidianga nani? Wewe ni mmoja wa hawa jamaa. Kwa hivyo kama ni wahalifu wanatafutwa, hata wewe ni mmoja. Na maandiko yanasema watu waliojawa na Roho wao hawatafuti kutumikiwa, wao wanatumika. Roho aliye ndani mwao anawafanya watumike. Hawakuji kanisani ili watumikiwe, wanakuja ili watumike. They don't look for blessings, they become a blessing to other people. Hallelujah. Bwana asifiwe sana. Biblia inasema Wakristo mahali walipoenda walitenda wema. Hawakutafuta kutendewa wema, walienda wakitenda mema. Na mtu aliyejawa na Roho anakuwa enabled, anapewa uwezo wa kufanya hayo mambo. The fruit of the Spirit will be manifested in them. Wataonekana. Watapenda watu hata ambao hawapendeki. Watakuwa na furaha hata kama hakuna kitu cha kufurahia. Watakuwa na amani hata kama amani haipo katikati yao. Amani itakosekana nje, lakini amani itakuwa mioyoni mwao. Kuwe kuna nini, watakuwa at peace anytime.
Kile ambacho hatuwezi, Roho anatuwezesha. Haleluya! Na ndio Biblia inasema you shall receive power when the Holy Spirit comes upon you.
Hallelujah. Hallelujah.
Power to do what? Power to overcome any other power. Power to encounter and to actually face any trials and challenge in life.
Yes. Yes.
Lakini Wakristo wengi tunajiita Wapentekoste, lakini ni watu wa mwili.
Oi.
In Galatians chapter 5 verse 16, verse 18, ukisoma inasema ya kwamba matendo ya mwili ni dhahiri, yanaonekananga. Na mtu anajiita ni mtu wa kiroho, lakini matendo ya mwili ndio yanaonekana. Na mtu alisema chenye kiko ndani yako lazima kitatoka, hata ukinyamaza. Chenye kiliingia lazima kitafanya nini?
Itatoka.
Kitatoka tu. Kuna wapendwa wengi, si nimekuambia, wameambia midomo yao isiseme, lakini kuna siku itasema. Hata ukinyamaza siku nyingi tutakusikia siku moja, kwa sababu kuna kitu tu itasababisha mpaka useme.
Pressure.
Tutatembea tu hapa nje, hata sometimes nijikwaa nikute nimekukanyaga, si utasema? Siku hiyo tutakusikia.
Eh.
Utakuwa pengine hata wamama wengine ako tu hapa amenyamaza, lakini wacha huku nje mtoto yake atoke huko nje akiwa analia na akuja aseme mama, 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 ndio mtaona kumbe huyu, kwa sababu ataamuka hapa kwa fujo na ataenda kukanyaga mtoto ya mama ingine bila hata kujua nini ilitendeka. Kama hata ananyamaza, si mtakuwa mmejua, mtakuwa mnajua hii ni simba ambaye inanyamaza. Roho wa Mungu hayuko ndani ya mtu wa aina. Mtoto wako hata akilia, hata akikuja ameumia, tulia kwanza, tulia kwanza, uelewe ni nini ambacho kilifanya nini kilitokea, na uone vile ambavyo utahandle. Uombe Mungu, umwambie Mungu, Roho wa Mungu, give me a way out, show me how to handle this. Lakini mtu wa mwili ni vita unaenda nayo. Mtu wa mwili ni matusi unaenda nayo. Mtu wa mwili unaenda kugonga mtoto wa mtu mwingine tena aende na yeye pia hospitali kwa sababu yako ameenda hospitali. Lakini ukiwa mtu wa roho, Roho wa Mungu anakuwezesha kustahimili hata mambo mengine makubwa. Wamama ambao wameokoka na wana roho, especially wamama wanafanya fanya kazi kwa soko. Unajua kwa soko kuna maneno. Hey, sokoni kuna kuanga na vituko. Mama Esther, wewe umekuwa soko miaka mingi, unajua. Hey, kuna kuanga na maneno mengine kama si Mungu tu. Utararulia mtu nguo. Kwa sababu mtu atakuja akusingizia maneno na aanze kusema maneno, na wewe kama ni mama ambaye hujajawa na roho unamwambia, wewe kwani unafikiria mimi ni mwanaume? Mimi ni mwanamke kama wewe. Na kama una maneno sasa tukamatane. Tukamatane tu. Na unakuta ya kwamba na shetani akikupangia wapendwa, sasa ile mnakamatana hivi, unamwekako kofi hivi, unaona anazimia. Na wanaanza kuweka maji juu yake. Na ni kofi tu moja. Na unasikia anaenda wapi? Anaenda kulazwa. Sasa utalipa ile hujawahi kulipa. Kwanza utaenda ufungiwe kwanza, kitambo ya wewe kutoka, biashara yako imeharibika, umeharibiwa jina, watu wamekutusi, na ni kofi moja ulimpea na yeye ndio alianza. Lazima tunahitaji Roho wa Bwana, ili Roho wa Bwana atuwezeshe hata kustahimili, atuwezeshe kuwa na self control. Tunda la Roho ni self control. Watu wa Mungu, ninaweza kusema mambo mengi, lakini nataka nikuambie ya kwamba Roho wa Mungu ni wa muhimu sana katika maisha yangu kama Mkristo. Ananipa tunda la Roho linaloniwezesha mimi kuweza kuishi maisha ya Ukristo. Tunda Roho Mtakatifu ana purify believers. Yeye ndiye anatufanya tuwe safi, ndiye anatuondolea uchafu wa kila aina.
Anaonyesha ubaya ndani mwetu, tunatubu. Tunakubali makosa yetu tukiwa na Roho Mtakatifu, we can admit ya kwamba tumekosea. Lakini wapendwa, watu wakiwa hawana Roho Mtakatifu ni kujitetea. Sister Fifi anajua kwamba watu wanakujaga kwake kujitetea hata kama wanajua kwamba wamekosa. Hata wanakuja wanamwambia, Bwana advocate, sikiza, mimi nishakosa. Lakini sasa nataka tutetee kabisa ionekane ya kwamba sijafanya nini? Sijakosa. Hiyo ndio tabia ya binadamu. Ajitetee kabisa kwa kujaza uongo uongo mpaka ionekane hana hatia. Lakini mtu ambaye umejawa na Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu anakuonyesha kwamba hata kama unaweza shinda hii kesi, lakini wewe ndio mwenye makosa, unahitaji kutubu. Hata kama kuna consequences, utakubali uombe msamaha. Niambie, watu wanaombananga msamaha kweli? Hata pengine ajue ya kwamba unaenda kumwangamiza, ndiye atakuja kwako asubuhi aseme hii maneno ifanye nini? Ikwishe, kwa sababu anajua hakuna mahali atapitia. Lakini kawaida wanadamu wangetaka kujidefend na kujitetea, lakini mtu wa roho, wapendwa, hata kama kuna sababu zozote za wewe kujitetea, unakuja unasikia kuwa convicted na unasema I am sorry here. I want forgiveness. I want to have you. I don't want to lose you as my friend. I want to retain you. Kwa hivyo mtu anaomba msamaha. Hiyo ndio kazi ya Roho Mtakatifu. Mathayo 3 mstari wa 11 unasema vizuri ya kwamba Roho aliahidiwa kwamba tukibatizwa katika Roho atakuwa Roho wa moto. Mtapokea Roho na Roho wa nani? Roho wa moto. Maana yake atakuwa akipurify na kuchoma uchafu na kuhakikisha ya kwamba watu wako salama. Naomba niachie hapo, sababu watu wazima wakikaa sana wanachoka, na mimi nataka nikuachie hapo. Mimi nimesema ya kwamba Roho Mtakatifu ni wa muhimu sana katika maisha yako, na ningeomba utamani kutawaliwa na Roho wa Bwana, utamani kuongozwa na Roho wa Bwana. Unaweza kusema sijui nitafanya nini, lakini Yesu alisema ya kwamba omba, na ukiomba utampokea Roho wa Bwana. Ningetaka tuombe mchana wa leo, tumwambie Bwana tunatamani kuongozwa na wewe. Tumwambie Bwana, tafadhali, kwa uwezo wako utumwagie Roho, ili kwamba Roho huyu atupeleke katika hatua zote ambazo zinazohitajika. Nataka tuombe sasa, kila mmoja tuombe mchana wa leo. Haleluya. Baba, katika jina la Yesu, Bwana, tunajua sisi ni wanadamu ambao tuna upungufu wa kila aina. Tuna mambo ambayo Bwana wakati mwingine yametufunga sana. Tuna mambo ndani ya mioyo yetu ambayo yamekuwa vizuizi kiwango ya kwamba Roho wako hawezi kupenya katika maisha yetu. Mara nyingi tumeishi tukiwa Bwana tunajiongoza na kujitawala, na mambo yako yamekuwa vigumu sisi